Ya utalii, Mheshimiwa, imeongezeka na kufikia watalii milioni 1.49 ikilinganishwa na watalii milioni 1.33 walioingia nchini mwaka 2017. Vile vile mapato yatokanayo na utalii yameongezeka na kufikia dola za Marekani bilioni 2.43 mwaka 2018 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 2.19 mwaka 2017, sawa na ongezeko la asilimia 7.13. Mheshimiwa Spika, katika kutangaza vivutio vya utalii mwaka 2018-19, serikali imeanzisha channel ya utalii ijulikanayo kama Tanzania Safari Channel ili kuvutia Watanzania na wageni kutoka mataifa mbalimbali kutembelea vivutio vyetu. Aidha, serikali inaendelea kuimarisha channel hiyo kwa kuipatia wataalamu, vifaa na vitendea kazi stahiki. Channel hii itaendeleza taswira ya sifa nzuri ya Tanzania kimataifa sambamba na kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii hapa nchini. Nafurahi kuwajulisha kwamba jana tumepokea watalii 333 kutoka nchi mbalimbali duniani walioingia na meli yao kubwa ya kitalii iliyoko kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali itaendelea kuimarisha sekta ya utalii kwa kuhamasisha na kuiwezesha sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika kuendeleza sekta hiyo ya utalii.
Tunatekeleza 2019.